Taasisi ya Tulia Trust leo tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2019 imekamilisha ahadi yake ya mwaka 2018 mwezi wa 8 ilipotembelea shule ya msingi Mwenge na kuwapatia vifaa vya wanafunzi wenye uhitaji maalum kama baiskeli za walemavu wa miguu, viti pamoja na vyoo vyake, fimbo za walemavu na magongo, na kuahidi kuwasaidia kuleta saruji mifuko 100 ambayo imekabidhiwa leo na meneja wa taasisi hiyo Jacqueline Boaz mbele ya kamati ya shule ya Mwenge iliyopo jijini Mbeya.
Leo tumekuja kutekeleza ahadi ambayo iliahidiwa na mheshimiwa mara ya mwisho alipofika hapa mwezi wa 8. Mwezi wa 8 tuliweza kukabidhi vifaa vya watoto walemavu vyenye thamani ya shilingi milioni 16,500,000. Lakini vifaa vile bado vinaonekana kuwa ni vichache kwa wingi wa watoto wetu namna walivyo. Ila ninachoweza kusema kwamba tunaahidi vingine vinakuja. Leo tumekuja kukabidhi simenti mifuko 100. Simenti mifuko hii ina thamani ya shilingi milioni 1,500,000 na iliahidiwa kwa ajili ya marekebisho ya madarasa, hasa darasa moja la kwa ajili ya upimaji wa watoto wetu wenye ulemavu. Kwa hiyo mwalimu na kamati nzima ya shule, ninachoweza kuwasihi kwamba mkipokea simenti hii fanyeni kwanza kile ambacho mlikusudia. Kama haitotosha ndipo mtarudi tena kuelezea. Na kama ikibaki ndio mnaweza mkaitumia kwa matumizi mengine, lakini fanyeni kwanza kile ambacho mliomba kwacho, kwa sababu tutarudi tena kuja kuangalia. Mlisema simenti, je, imetosha au mmefikia wapi?
Kipekee tuipongeze taasisi ya Tulia Trust kwa namna inavyojitoa kusukuma gurudumu la maendeleo jijini Mbeya. Lakini nitoe wito kwa wadau wengine wa maendeleo, mtu mmoja mmoja na taasisi mbalimbali zinapofanya taratibu za kutoa mambo ya social responsibility kwa watu, basi wafikie taasisi zenye mahitaji maalum kama hizi. Tunafarijika sana tunapoona namna hii taasisi mbalimbali zinatufikia na kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum. Tunajua kweli hakika Mwenyezi Mungu anatoa vipawa na vipaji kwa watu ili waweze kutumika.
Sana. Mimi naitwa Ana Ndimbwa, ndio mwenyekiti wa mtaa huu wa Mwenge, kata ya Rwanda. Kwanza hiki kitendo cha Tulia tunamshukuru sana. Kwanza tunamshukuru na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee siku aishi, kwa sababu mimi sijaona mbunge au spika kama Tulia. Kwa kweli Tulia Mbeya hii ametufaa, ametoa misaada ya kutosha, tena tunamuomba aendelee kututolea misaada. Yaani tumefurahi mno, lakini bado tuna shida. Shida kata yetu ya Rwanda bado tuna shida, shule yetu ya Ihanga bado tunataka tumuombe Tulia tena tusaidie. Tunajenga gorofa kwa sababu sasa wananchi wamechoka. Tumeanza msingi mpaka saa hizi tunaenda gorofa, wanajenga ni wananchi. Tunataka tumuombe Tulia tusaidie, asituchoke kata ya Rwanda, endelee tu tukusaidie.
Tunamshukuru sana Tulia kwa kutuletea mifuko ya simenti 100 na tunamshukuru sana ituletea nanilia vifaa vya vitengo maalum. Tunamshukuru sana sana na tunaomba siku nyingine aje kututembelea tena. Tunamshukuru sana sana, asante sana.
Emmanuel Makitami, nasoma darasa la 7A. Tunamshukuru sana Tulia kwa kutuletea mifuko ya simenti 100 na kutuletea zawadi ya vitengo maalum. Sasa tunamkaribisha katika shule yetu ya msingi Mwenge. Karibu sana.
Na mwalimu wa shule ya msingi Mwenge, tayari taasisi ya Tulia Trust imefanikiwa kutoa mifuko 100 katika shule hii ya msingi ya Mwenge. Umepokeaje sasa msaada huu?
Mimi nimepokea shukrani nzuri kwa sababu hii ni moja ya kurejesha shukrani katika jamii. Watu wengi huwa wakipata huwa wanatumia kwa manufaa yao, lakini Tulia Trust imeonyesha kwamba pamoja na manufaa mengine wamerudisha shukrani kwenye jamii ambayo imewafikisha hapo walipofika wao.
Na unafikiri kwa kiasi gani hasa kama mwalimu mchango huu ama zawadi kutoka kwa Tulia inaweza kupunguza changamoto katika miundombinu ya elimu?
Katika maisha ya changamoto haziishi, ila kwa asilimia kubwa itakuwa imepunguza changamoto, kwa sababu kama serikali inaelemewa na sehemu fulani, watu wengine wakitokea kusaidia jamii, kusaidia serikali, ni jambo la kushukuru.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Suzana Kibili, ni mtaalamu, mwalimu mtaalamu wa ubongo. Kwa hiyo nimekuwepo hapa kwenye kitengo tukishirikiana pamoja na walimu wenzangu katika kituo cha upimaji ambacho kinaitwa Educational Support Resource and Assessment Center, kwa kifupi ni ESRAC. Sisi tuna furaha kubwa sana kwa sababu kazi yetu imekuwa na changamoto kubwa mno.
Kwa sababu tumeshindwa kufanya kazi yetu kwa ufanisi kwa kutokuwa na jengo maalum la upimaji. Lakini vyumba vimetengenezwa, vimekarabatiwa, ila hatukuwa na simenti. Na sasa Mheshimiwa Tulia kutuletea simenti mifuko 100, hakika tunaamini kabisa kwamba jengo letu litakuwa tayari, kwa sababu mashine na vifaa mbalimbali tulishaletewa na serikali ambavyo viko kwa mkurugenzi vyenye zaidi ya milioni kama 30. Vifaa hivyo vimeshindwa kufika hapa shuleni kwa sababu hatukuwa na mahali maalum pa kuweza kuweka vile vifaa ili sisi kama wataalamu tuweze kufanya kazi yetu. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi ya upimaji katika shule zote za jiji la Mbeya, wakifika hapa na tunawapima. Kweli tumepata changamoto kubwa. Kwa hiyo tunayo furaha kubwa sana Mheshimiwa Tulia kutuletea hii simenti, naamini kazi yetu itakuwa ya ufanisi sana. Asante sana kututembelea na kutuletea hiyo simenti.
Na hii ni zawadi ya pili ama msaada wa pili mara baada ya vile vitendea kazi kwa ajili ya watu wale wenye mahitaji maalum. Na hii ni zawadi ya pili. Nini hasa wito wako kwa taasisi, serikali pamoja na watu binafsi juu ya kuboresha miundombinu ya elimu kwenye shule mbalimbali hapa nchini?
Kwa kweli sisi wito wetu kwa serikali na taasisi mbalimbali na hata watu binafsi waweze kuwakumbuka na kutukumbuka katika shule hii ya Mwenge, kwa sababu shule hii ina vitengo vingi. Ina kitengo kikubwa cha upimaji ambacho ndio resource center, ina kitengo cha watoto walemavu wa akili, ina kitengo cha watoto wa viziwi ambao wana wataalamu wanawafundisha, na ina kitengo cha watoto wenye uoni hafifu na wale wasioona kabisa ambao ni total blind. Kwa hiyo tunawaomba wananchi na taasisi mbalimbali mtukumbuke kutusaidia, kwa sababu hao watoto walemavu hawakupenda wawe hivyo, isipokuwa imetokea wamezaliwa hivyo. Sasa tuwahudumie, na hasa tukizingatia haki kwa walemavu kwamba wana haki sawa na watu ambao ni wazima kama sisi. Kwa hiyo tunaomba muendelee kutusaidia, na hii ni mara ya pili Tulia kutukumbuka kutuletea vifaa kama hivi. Mara ya kwanza alileta wheelchair ambazo zilikuwa na thamani ya milioni 16,500. Tuliwagawia watoto walemavu na watoto wamekuwa wakisoma vizuri wakienda shuleni. Waliokuwa hawawezi kwenda shuleni sasa wanaweza kwenda shuleni kwa kutumia zile wheelchair. Asante sana Mheshimiwa Tulia, tunakuombea maisha marefu na uendelee kutusaidia sisi wa Tanzania.
Kwanza niwashukuru watu wa Tulia Trust Fund kwa ahadi yenu njema. Mlituahidi na leo mmetekeleza. Asanteni sana. Tunawashukuru sana sana sana. Mwaka jana mlituletea vifaa kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Tunawashukuru, vifaa vilikuwa vya zaidi ya milioni 16. Vilifika na watoto walivipokea, na napenda niwajulishe kwamba watoto wale sasa wako shuleni wanasoma vizuri, kwa sababu wengine walikuwa wanakosa ni namna gani atakavyokwenda shuleni, alikuwa hana kisaidizi cha kumsaidia kufika shuleni, lakini sasa hivi wanafika, ijapokuwa waliopata ni wachache zaidi kuliko waliobaki, lakini bado tunaomba msituchoke. Bado mahitaji ni makubwa mno ya vifaa vile, lakini tunawashukuru kwa vile mlivyotuletea, vinaendelea kuwasaidia wale waliovipata. Lakini kwa siku ya leo ninasema asante kwa ahadi. Tulikuwa tumeomba kweli muda mrefu, lakini hamjatuacha. Mmeona ni vema leo mtukabidhi yale maombi yetu. Tunawashukuru. Simenti mifuko 100 ni mingi, itatusaidia kufanya kazi nyingi sana hapa shuleni. Tunayo mahitaji ya madarasa, tunao ukarabati. Shule ni ya muda mrefu, inahitaji ukarabati, imechakaa humo ndani, ukiingia saa zingine unaona hivi ni shule nayo, lakini ndio shule. Tunalo jengo la upimaji lile pale kwa ajili ya watoto hao wenye mahitaji maalum. Ninaamini sasa litakisha.
Jina langu ni Maisara. Mimi ni Mtanzania halisi. Mama yangu uniambia nikitumia vitu halisi na vya asili taishi miaka nyingi ni furaha. Si kingine bali ni maziwa ya Asas. Kunipa shibe nikiwa na njaa na kunipa faraja nikiwa na kiu. Kikubwa zaidi, huimarisha afya yangu.